Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, ni Jumamosi njema hii hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha, kumekucha salama kabisa na makucha yake, siku njema ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2020. Karibu nikuletee magazeti pendwa kila siku hapa hapa ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Sabato, mpenzi mtazamaji, zimebaki siku 4 tu uende kumchagua kiongozi wako unayemkubali popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji, katika nchi ya Tanzania, mkoa ambao unaishi pale, basi ruksa kwenda kumpigia kura yeyote yule ambaye unahisi anakufaa katika uchaguzi huu hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa leo. Tuanze na gazeti hili la michezo kama kawaida. Mwanaspoti wanakuambia Simba, anakuambia shida ni ajibu Ndemla. Pia nakuambia wawa ndo walitesa Simba. Pia nakuambia leo Jumamosi ni Coastal Union pamoja na Gwambina ni saa 10 jioni. Nakuambia Kaze anzeni kuhesabu, atangaza kuja na mbinu mpya kali, aliyewafunga Simba amtaja Onyango. Ukurasa wa nyuma hapa nakuambia waache wauane, waache uane Silva Cavani jino kwa jino Old Trafford pale. Mpenzi mtazamaji Mtanzania, hili wanakuambia Uswizi yaipa Tanzania bilioni 29, kibarua cha Zidane mikononi mwa Baka. JPM nataka Arusha iwe kama California, ahidi mambo 8, asema ana mawazo mazuri, anataka kubadilisha liwe jiji la kisasa, apanda jukwaa moja na Kinana pamoja na Mzee Lowassa. Bariki asisitiza ahadi yake ya kuilipa serikali bilioni 700. Kigugumizi ni ugonjwa unatibika. Ukurasa wa 4 unaikuta vyema kabisa habari hii hapo, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Arteta ampongeza Mesut Ozil, pia nakwambia Sven ataka asitafutwe mchawi, Kaze haumizwi kichwa, mabao kiduchu Yanga. Gazeti la Nipashe wanakwambia IGP Sirro awaonya waangalizi wa uchaguzi, ahukumiwa kunyongwa baada ya kuua kwa mshale. Pia nakwambia JPM afichua siri ya Gambo. Dr. Shein atangaza neema ya mafuta na gesi. Lissu asimulia alivyopigwa mabomu mkutanoni huko Lindi. Ukurasa wa nyuma nakwambia Simba Sport Club yaweka rekodi mpya bara. Pia nakwambia Kaze kikubwa ni pointi 3, kocha huyu afunga wachezaji Yanga sasa hawaogopi mpira. Gazeti la Habari Leo wanakwambia utafiti wa mtabiria Magufuli ushindi wa kishindo, Magufuli aidi neema Arusha huko Uswizi ya ipa Tanzania bilioni 40. Shein anika kiwango utajiri wa mafuta pamoja na gesi. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Jamhuri aita 51 kujiandaa AFCON, Kaze akunwa na Yanga, EF Mbeya City viwanjani leo. Prison wakana kuikamia Simba. Mwananchi wanatuambia Uswizi yaisaidia Tanzania shilingi 39 bilioni kuimarisha afya. Majani Nature waichambua Bongo Flava. Lowassa Kinana kumradi Magufuli ni katika mkutano wa kampeni Arusha mjini. Upinzani nchini anakwambia Ivory Coast wakataa ombi kuhusu tume. Neema ya mafuta yanukia Zanzibar. Anakwambia Kaze atetea mipango yake, ataka kasi zaidi. Pia anakwambia polisi wavunja mkutano wa Lissu Lindi kwa mabomu ya machozi. Vuta ni kuvute ya uapishaji wa mawakala bado. Ukurasa wa nyuma nakwambia Julio apanga kucheza kombe la dunia. Simba Sport Club wabadilike. Pia nakwambia Kaze atetea mipango yake, ataka kazi zaidi.
Twende katika gazeti la Uhuru, wanatuambia Jack ni mwanasayansi mwenye kiu ya kuwakomboa vijana wa Tanzania, Magufuli baba lao. Utafiti mwingine waonyesha atawashinda wapinzani wake kwa kishindo katika mikoa yote nchini. Dr. Mwinyi azidi kumtimulia vumbi Maalim Seif atabiriwa kupata 72% ya kura za wanawake Zanzibar. Anakwambia wananchi Arusha waukubali muziki wa Rais Magufuli. Dr. Shein faida za mafuta gesi asilia kuwanufaisha Wazanzibari wote. Uswizi yaipatia Tanzania bilioni 39.59 kuboresha afya nchini. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru kwamba Maua Sama kumbe mfuatiliaji Nandy, siri ya Zuchu na Diamond ni hii hapa. Wanakwambia Mama Diamond aipigia debe CCM. Katika gazeti la Jamvi la Habari wanasema matokeo utafiti, Magufuli aongoza kwa 79% mpaka 83 kila mkoa. Ameshirikisha wananchi karibia 48,239 kutoka mikoa yote bara na Zanzibari. Ang'ara zaidi mikoa ya Katavi, Simiyu, Dodoma, Singida na Unguja. Apata mapokezi makubwa mkoani Arusha. Ukurasa wa nyuma nakwambia mchezaji wa Azam ajiunga na Maccabi Tel. Pia nakwambia mchezo ya ligi kuu Dar es Salaam sasa kupigwa Mkapa. Apasuka korodani akiwa uwanjani. Anakwambia hapa Van de Broek, kilichotokea ni sehemu ya mpira, unajipanga na mchezo ujao. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa mengi nilikuwa nimekuandalia. Jamvi la Habari wao wanatuambia Magufuli anaongoza kwa 79% mpaka 83 kila mkoa. Gazeti la Uhuru wao katika ukurasa wa mbele wanakuambia Magufuli baba lao. Utafiti mwingine unaonyesha atawashinda wapinzani wake kwa kishindo katika mikoa yote nchini. Mwananchi wao wanatuambia Lowassa Kinana, kama unavyoona hapo, wa mnadi Rais Magufuli ni katika mikutano ya kampeni Arusha mjini. Neema mafuta Zanzibar huko inakuja. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo wenyewe wanatuambia kwamba utafiti wamtabiria Magufuli ushindi wa kishindo. Magufuli ahidi neema pale jijini Arusha. Ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo hilo utakuta kwa undani kabisa kama ulipitwa na hotuba ya bwana mkubwa JPM. Basi Nipashe wao wanakuwa wanakuambia JPM afichua siri za Gambo. Dr. Shein atangaza neema ya mafuta pamoja na gesi. Pia Lissu asimulia alivyopigwa mabomu mkutanoni huko Lindi. Gazeti hili la Nipashe nasema hivyo. Basi Mtanzania wao walikuwa wanatuambia kwamba JPM nataka Arusha iwe kama California, ahidi mambo 8, asema ana mawazo mazuri, anataka kubadilisha liwe jiji la kisasa, apanda jukwaa moja na Lowassa. Pamoja na mzee Kinana. Hii ni Mtanzania. Katika michezo tulikuwa na mwana spoti wao wanatuambia Simba ni shida, anakuambia ajibu pamoja na Ndemla. Kaze anzeni kuhesabu, atangaza kuja na mbinu mpya kali, aliwafunga Simba amtaja Onyango. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo. Basi amka na BBC, habari za ulimwengu hizi hapo pia nimekuwekea. Endelea kutazama Mkatavi TV.